Viongozi wasiofanya kazi. Kiongozi ni mtu aliyepewa dhamana ya kusimamia vitu, watu na kadhalika ili hatimaye lengo lililokusudiwa lifikiwe. Mtu huyo aweza kuwa kiongozi wa kidini, kisiasa, kiutamaduni na kadhalika. Hata hivyo, kila mtu ni kiongozi kwa maana Mungu amempa dhamana juu ya maisha yake, na kwa sababu hiyo anahitaji kujiongoza. Lakini katika kuongoza zipo taratibu na mipaka ambayo imewekwa na kiongozi huyo hapaswi kuivuka. Ili kuwa na uongozi wenye mafanikio, ipo mamlaka iliyo kuu kabisa ambayo taratibu na maagizo yake hayapaswi kupuuzwa na kiongozi wala mfalme yeyote duniani. Hiyo mamlaka ni ya Mungu, muumbaji wa dunia na mbingu. Nikukumbushe kwamba hii ni AWUU Television, Amazing Wake Up Universal Television. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kuandika komenti yako. Karibu sasa tuendelee tunapokwenda kuangalia viongozi wasiofanya kazi. Je, ni viongozi gani hawa? Kila mmoja aweza kuwa kiongozi katika zamu anayoisimamia. Yaweza kuwa zamu inahusu kuwahudumia watu au kuwasimamia watu. Basi kiongozi huyu atahitajika kuutimiza wajibu wake tena katika wakati sahihi. Na kwa sababu uongozi ni dhamana tu na kwamba haudumu milele, basi imempasa kila anayepewa dhamana au aliyepewa dhamana hiyo autende wajibu wake kwa bidii, kwa ukamilifu, na hatimaye lengo lililokusudiwa na mbingu lifikiwe. Hivyo wanahitajika viongozi wanaofanya kazi, wala sio viongozi wa majina tu. Hata hivyo, viongozi wanaofanya kazi sio kila wakati kwamba watapendwa na watu wote. Mbali na mema mengi, utendaji wa haki na utekelezaji uliotukuka wa majukumu yake, bado kuna watu hawatampenda. Naam, tena kuna watakaomcheka, kumsema, kumdhihaki na kumfanyia unafiki wakati anapokuwa pamoja nao. Yapo mengi wanaweza kumfanyia kwa sababu tu ya uaminifu wake katika wajibu wake. Na kama ndivyo mambo yalivyo, kiongozi lazima aamue kwamba atasimama katika zamu yake huku akipondwa mawe au atatulia katika zamu yake ili asipondwe mawe. Lakini ina maana gani ya kuwa kiongozi huku hautekelezi wajibu wako kwa sababu ya kuogopa kusemwa, kuchekwa, kukosolewa ama kupingwa na watu? Hatuhitaji kuwa na viongozi wasiofanya kazi. Hatuhitaji kuwa na viongozi ambao wamekaa kimya wakati ambapo misingi inaanguka, uovu unatawala, kwa sababu tu wameogopa kusimamia zamu yao na kuusema ukweli kwa kuhofia kuwa watachekwa au watachukiwa. Inahitajika ifike mahali na ifike hatua tujitambue, tutambue wajibu wetu, tumtambue ni nani aliyetupa kazi, tutambue tunatenda ili kumpendeza nani, na tutambue ni nani tunayemtumikia. Tunapojifunza kutoka kwa watu wakuu ambao Mungu aliwaweka katika zamu tofauti tofauti, nao wakaleta matokeo makubwa katika maeneo Mungu aliyowaweka, tunakuja kugundua kuwa kuna wakati na ilifika hatua kabisa wakajikana nafsi. Na sio tu kujikana nafsi, waliamua kuwa watakwenda na kutenda ili kumpendeza tu Mungu. Kwa hakika upo wakati walijikataa kabisa. Paulo ilifikia mahali akasema, yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Faida aliyoihitaji kuitafuta ilikuwa ni faida ya Kristo peke yake. Akina Petro walipozuiwa wasihubiri kwa jina la Kristo, hawakuwa tayari kufanya hivyo. Hawakuwa tayari kunyamaza ili kuwapendeza wanadamu wakati ambapo wanakanyaga agizo la Kristo. Kwa ujasiri walisema watafanya kile Mungu alichokiagiza, tamtii Mungu. Na kwa sababu hiyo walisimama na Mungu, hawakuhofu watakufa, wakahubiri juu ya Kristo. Martin Luther mwana matengenezo alikubali lawama za wazazi, kubezwa na hata kupingwa na papa na watu wake kuliko kuuacha wajibu ule ambao Kristo amempatia. George Muller ilifikia hatua akakubali kabisa lawama, kusemwa, kuchekwa na kusengenywa kuliko kuacha kile ambacho Roho wa Mungu alimtuma kukifanya, yaani kuanzisha vituo vya kulea watoto yatima na kuwasaidia. Mwisho anakufa akiwa ameathiri kwa namna chanya maisha ya wengi sana. William Miller alisimama kwa zamu yake na kuwa tayari hata kwa kifo kama ndio angekuwa ni mapenzi ya Mungu mema kwake. Hakuwa tayari kutabasamu mbele ya wenye viburi. Alisimama kwa uaminifu ampendeze Mungu. Hakutenda zaidi ulio wajibu wake, alitenda ulio wajibu wake, yale yaliyo mapenzi ya Mungu.
Yesu Kristo alisimama katika zamu yake kama kiongozi wetu mkuu na mwokozi wetu. Tangu asubuhi hadi jioni alikwenda huku na kule, alikuwa ni zaidi ya kiongozi, aliifanya kazi yake. Hata hivyo, kipo kitu cha pekee ambacho viongozi wa leo wanahitaji kujifunza kutoka kwake. Kitu hicho ni kumtegemea Mungu kwa ukamilifu wote. Kamwe Yesu hakutenda lolote kadri ya alivyoona kwamba inafaa, bali alinena na kutenda kile alichokisikia kutoka kwa Baba. Alitenda mapenzi ya Mungu. Kama viongozi leo tunahitaji kusimama zamu zetu huku tukiongozwa na kwenda kwa hekima ya Mungu tu. Sio salama hata kwa dakika moja kujiongoza peke yetu. Tunamhitaji Mungu. Tumpe Mungu dhamana atuongoze, aongoze maisha yetu na atuongoze katika kutekeleza wajibu wetu. Kiongozi anapoamua kukaa na kutulia, anakuwa ana tofauti na wafuasi anaowaongoza. Ukipewa zamu, simama katika zamu, fanya wajibu Mungu aliyokupa ufanye. Hii ni AWUUTV. Uwe na wakati mwema.